Lucky hana shida, lakini Lucky, si nasikia wanataka kwenda kwa msitu, wameita huyo Alex mkubwa, ni mkubwa nani wa defense ama wana wapi?
Yeye ni special agent alikuwa ametuma, alikuwa ametuma hao wake akaona hawafanyi kazi, akaamua kuja yeye mwenyewe.
Ehe, akakuja yeye mwenyewe na najua amejiandaa, najua amejaajaa, lakini hii si vita ya kimwili ati ni kudushi na unidushi. Hii ni vita ya kiroho, na wakienda pale wataweza kutupiwa vitu. Unaona huyu Mofa yuko straightforward. Mofa yani akili zake zimeshikwa na ataweza kwanza kudunga watu visu. Watu wataweza kurudiana wenyewe kwa wenyewe waanze kupigana. So lazima Mungu atusaidie sana, hizi pesa zitolewe, twende kwa mlimani tuvunje hizi madhabahu. Wakienda tu watatangulia, mtoto atapatikana very easily. Sasa hapo nasikiaje?
We.
Nimesema wito ndio tuongee kidogo, nikuombe kwa sababu it is not easy. Hii mambo si easy. Yeah, utaweza kuwa na trauma. Na ndio nilikuwa nataka tuongee kidogo na nikwambie Bwana anakupenda.
Amen.
Hata hiyo mambo yote umepitia, si ati hakukuwa naona. Lakini sometimes majaribu na kujanga ndio tujaribie tuone tutasimama namna gani. Nikwambie Yesu anakupenda na usifikirie sana, ndio ukaweza kuwa sawa.
Amen.
Sasa unaendeleaje?
Naweza sema niko tu sawa, though na feel mwili ikiwa weak na niko under medication. Sijui kwambie nitakwambia nini, kuna vipimo.
Niambie yote.
We, sijui nitaisema mbele ya kamera.
Hebu niambie tu kamera, hawa ni fans wetu na walikuwa nakuombea, wengi walikuwa wananipigia simu. Wanawaombea.
We, so vipimo zimefanyika na si unakumbuka walikuwa wameni poison bado, hiyo kutoka kwa mwili ya akinichukua hospitali, bado sikuwa nimepona. Bado tukafika pale nikapimwa pressure ikapatikana iko juu, moyo pia ina beat excess. So si unajua normal percentage ya moyo inafaa kuwa 100 per whatever, so saizi inapiga 120 na sijui niseme aje, kuna vipimo mingi tumepima pale na zingine ni za aibu kusema mbele ya watu.
Hakuna aibu. Tutasema tu kwa sababu watu ndio watatusaidia tu.
We, mom, it's a lot. It's a lot, it's a lot. Sijui nianze wapi. Ni kujikaza tu, sinaona hata pia yenyewe unajikaza.
Hiyo unataka kusema nini gani? Tuambie tu, si tuko hapa na Bella na fans wetu watasikia tu.
Hiyo sikuwa nataka kuisema cause
Niambie tu, sema. Unajua ukitaka kupona unaongeanga hicho kiko ndani inatoka ndio.
Unajua inatoka.
Najua it was not easy. It was not easy kukaa na kijana kwa msitu na alikuwa anaonekana kama amerukwa na kichaa. I don't know whether alikurape ama ilikwendaje. Nataka uniambie ukweli.
Mama, hiyo sijui kama tuongelee off the camera, sijui because
Na tutaongelea tu hapa. Hakuna kitu ya kuogopa.
it's just
Usiogope, unajua ukiongea utasaidika.
Pale tuna watu wengi sana, maybe kuna watu pale watatusaidia.
so kuna we mom.
Ongea tu. Ongea kutoke. Unaona sasa hivi venye unafeel uzito. Ukishasema utasikia hiyo uzito tena.
People judge other people.
Ah ah, usiseme watakujudge. No.
Hakuna mtu atakujaji.
Si wameona kila kitu imefanyika.
Oh my God, watu vile wanakuhurumia haki.
Si wameona kila kitu imefanyika.
Yeah.
Don't mind. Watakujudge. They saw everything and there's nothing they're blaming you. In fact, mi naweza sema hii yote unaweza blame kampuni yetu kwa sababu ni kampuni yetu imefanya upitie hayo yote. And these are the people wametuandika kazi. Wao ndio wanatufanya tukue hapa. So talk to them and talk to us.
Tujue venye tutakusaidia Miriam.
So vipimo zilifanyika and chenye tu umeongea ilifanyika.
There was a rape. Oh my God.
I don't want to cry because
Miriam, ongea, talk it out.
Mofa, ama there is some guy, the other guys.
I don't know, but that is the case. Yenye iko na right now niko under medication na sindano ya kila siku for 10 days.
Na?
Sindano ya kila siku for 10 days. It's 2K. It's a lot, mom. It's a lot.
Guys, mimi Miriam amenibamba. Yaani Miriam naye ajui kumake promise. Miriam aliambiwa act kitu akiwa serious, but juu aki guys, juu Mungu anatakanga tu aibishe watu ndio watu wake waweze kujua ukweli. Miriam ako tu kwa kucheka. Anaulizwa anaendelea aje, anasema yeye anaendelea nzuri. Anasema tu vipimo zilifanywa. Yaani Miriam anasema tu vile alirepiwa. Yaani anamaliza kusema hivyo, Bella anajaribu kumwambia sema tu, sema tu, anamfinya finya ndio at least Miriam akumbuke vile aliambiwa afanye nini, aseme. Sasa Miriam inabidi anasema nilirepiwa. Na anaanza kucheka guys, mpaka anainama ajifiche. So wengine mkidhania ati ni kulia, by then Miriam hajalia hiyo tu. Miriam hata yeye yenyewe by the way kicheko vile mnaonanga tu Mofa. By the way kuna parts zingine unaweza pewa na uanze kucheka juu yenyewe Miriam anashangaa. Na by the way mimi naweza sema tu hivyo, unajua vitu zingine tu act but zinaharibia mtu jina. Unaona kama Miriam sasa huyu mdem tayari wanamharibia nini? Wanamharibia future yake. Kusema ati amerepiwa na watu wenye ajui nini nini. Unaona mwishowe hata kama kuna mwanaume alikuwa anampenda, inafika wakati mtu anaanza kuchikwa na ile huyu msichana alirepiwa na ni kipindi tu, na ni kipindi tu guys. Mofa hajarepu Miriam, hakuna mtu amerepu Miriam, hata Miriam mwenyewe anajua hajarepiwa. Yaani Miriam yeye hata yeye amewekwa ndani ya kipindi tu aseme hivyo, ana otherwise. That's why mnaona Miriam hata kwa kipindi anacheka. Yaani Bella anajaribu venye atafanya Miriam akuwe too serious, but Miriam sasa hakuna vile atazuia kicheko. Juu hata nini huyu mwanamke anaitwa nani, Pastor Nancy anajaribu kumuuliza nini ilihappen, nini niambie, niko tu hapa. Yaani Miriam anacheka guys. Anyway
Na ndio niliambia Jay. Nimeambia Jay kuna revelation nililetewa na Mungu hakunionyesha ni nini. Atoke hospitali direct akienda nyumbani. Kuna kitu mama yake anataka kumwambia. Kwa hivyo akitoka hospitali akuje hapa direct mpaka nyumbani. Kuna kitu sijui ni nini, lakini kuna kitu mama yake anataka kumwambia na itamsaidia sana.
Kwa hivyo nikimtoa nisimjaribu
Usijaribu kumleta hapa, umpeleke direct nyumbani. You understand? Alafu na tuvunje madhabahu.
Sasa nimekusikia.
Yes.
Tafanya hivyo.
Ndio sasa Lucky atapatikana, Lucky atakuwa mzima, hatakuwa amefanywa jambo lolote. Na tena tutamuombea.
guys, mkae mkijua anytime we are traveling to Kambani. Vile Pastor Nancy amesema kuna revelation aliletewa, lakini hata yeye mwenyewe ajui ni nini. Pastor Nancy hata yeye ajui Mungu alimwambia nini. Ajui Mungu alimwambia nini. Yaani Mungu wa Pastor Nancy anakuonyesha kitu lakini hujui ni kitu gani umeambiwa. But anyway, Pastor Nancy ameamurisha je, akitolewa hospitali apelekwe direct nyumbani, aende aone mama yake, kuna kitu anataka kumwambia. Hiyo ni kumaanisha hii kipindi inaendelea kupanuliwa guys, lazima pia ifike nyumbani. Yaani pia mama je aingie. Yaani tunatafuta mbinu zote za kuona guys kama mtachanga nini, mtachanga pesa. Juu wengine maybe mkiwa huko muone mzazi ako huko, je amefika kwa mamake, mamake kumbukeni ni drama queen. Mamake pia akianza kulia pale na mtoto wake, kuna bado mtu mwenye ataguzwa at least pia achange. End month guys, kama mtaponea bila kuchanga pesa, mtashukuru Mungu.
Mtashukuru Mungu. So Pastor Nancy yeye ameambiwa hii kitu aipanue kidogo ndio at least sasa waende pia mashambani. Huko mashambani sasa kutakuwa na madrama mob, mtaweza kuona madrama huko juu. Sasa sio Mama J peke yake ataingilia, kutakuwa pia na watu wengine wa kuweza kuingia ndani ya hiyo kipindi, ndio sasa ikuwe tamu zaidi. Anyway guys, mimi ni mlike the video, msubscribe, ninawapenda sana. Yeah, mimi niko tu hapa kuambia tu kweli guys, hiyo ni kipindi na mnaona vile inaendelea kupanuliwa. Pastor Nancy sasa yeye ameona tu njia zote za kutafuta tu pesa. Je, anatafuta vile mtachanga pesa? Ndio maana mnaambiwa sasa Pastor Nancy yeye amekuwa open, amewaambia tu watu watoe pesa ndio waende kwa mlima wakapate kuvunja yale madhabahu. Sasa mimi ninajua tu guys, hiyo ni pesa inahitajika tu juu amejaribu mbinu zote za kuchangisha pesa, wanaona bado ile target yao haijafanya nini, haijafika. Anyway, vipindi za kidnapping huwa zinapeananga pesa mingi sana. Wakati wa Bella tulikusanya more than 5 million, tulikusanya more than 5 million ndio je akapata kununua hilo gari lenye ako nalo. So saizi ni kama kulikuwa na target ya kununua gari, sijui ama ni ya Bella ama ni ya nani, yani kulikuwa na kitu mpango fulani ama kununua nyumba, but sasa hiyo mpango bado haijakamilika. Juu walikuwa wanajua tu vizuri wakitumia watoto ati wamekidnapiwa. Guys, hata mtu kama umeficha pesa wapi, ukisikia mtoto amekidnapiwa guys, ai, huwezi kosa kutoa ile chenye uko nacho. So but naye Mungu ni nani? This time round Mungu ni kama ameona no, hii ni upusi kuingiza watoto wangu wadogo, malaika zangu kwa vitu za upusi. Mungu hakupendezwa na hilo jambo. Anyway, tukiendelea tu bado kuwatch, mlike video, msubscribe. Mimi ninawapenda kwa umbea kamili, umbea yenye niko nayo na hakika. Wengi mnasema tio ni nini guys, mimi siongei kitu yenye sijui, ninaongea kitu yenye ninajua, ninaongea kitu yenye nini hata hey, we mimi hata ni ile tu kuna vitu siwezi kuexpose zaidi, but mimi hata kuna sister ya Tuke mwenyewe jana nimekuwa tu na yeye, akaniambia tu hiyo ni mchezo, akaniambia Jaden ni nani, Jaden hata mimi nikakumbuka tu vizuri Jaden ni nani. Yeah, anyway, mambo ni mengi, masaa ndio machache. Mlike the video, msubscribe, ninawapenda. Tukingojea safari sasa ya kwenda Ukambani vile Pastor Nancy ameamrisha. Yeah. Lakini naye Miriam naye kukeep promise. Miriam, next time please. Ukiingizwa kwa kipindi ya wenyewe acha kujaribu. Tafuta tu machozi. Na hata kama una machozi basi jaribu kujihurumia mtu mwenye amerepiwa na uko unataka, jaribu tu kujihurumisha Miriam. At least kipindi endelee kuwa tamu zaidi. Na wapenda.